Karibu ushuhudie urithi wetu katika hifadhi ya mazingira asilia ya Pindiro. Hii ni sehemu ya misitu ya pwani ya Tanzania inayopatikana katika mkoa wa Lindi wilayani Kilwa. Na hapa ni katika bwawa la hifadhi ya Pindiro maarufu kama Mto Nyange, wanapopatikana viboko wenye ualbino.
Jina naitwa Nurdin Bakari Omari, ni afisa utalii msaidizi wakala wa huduma za misitu Tanzania, wilaya ya Kilwa. Hifadhi ya Pindiro ni moja kati ya hifadhi zinazopatikana kanda ya kusini. Katika hifadhi hii tuna vivutio vingi, lakini kitu ambacho kimekuwa ni adhimu na adimu kupatikana ama kitu ambacho kimekuwa kikiwavutia watalii wengi sana ni uwepo wa boko albino. Ni uwepo wa boko albino, boko ambao wana historia ya utofauti sana. Boko hawa asili yao ni binadamu. Boko hawa asili yao ni mzee aitwaye Chimombo. Chimombo alikuwa bwana mmoja aliyehama kutoka maeneo ya Rufiji na kufika katika kijiji cha Makangaga miaka mingi iliyopita. Yeye kwa asili yake ama na udhaifu wa ngozi, tunasema albino. Kwa hiyo mzee Chimombo alipofika katika kijiji cha Makangaga aliweza kukutana na wenyeji wake ambao walimpokea, lakini na kutokana na udhaifu aliokuwa nao alikuwa na asili ya donda ndugu, kidonda ambacho kilikuwa hakiponi. Kwa hiyo wazee wakampokea na wakajizatiti kumpa tiba za asili ambazo zilikuwa zinapatikana ndani ya hifadhi hii, miti ambayo walikuwa wanachuma katika hifadhi hii kwa ajili ya kumfanyia matibabu. Lakini mzee Chimombo baada ya kupokelewa na familia ya Chifu Nakanji, wakati alipokuwa anapata matibabu na kupata nafuu, alipata kutambua kwamba wenyeji wa maeneo haya walikuwa wanakuja katika msitu wa Mpindiro katika bwawa hili la Mto Nyange kwa ajili ya kufanya shughuli za uvuvi. Katika bwawa hili hapakuwahi kuonekana kiboko hapo mwanzoni kabla ya uhifadhi, lakini kabla ya Bwana Chimombo kufika katika maeneo haya. Bwana Chimombo kutokana na alikotokea asili yao ni uvuvi maeneo ya Rufiji, alitamani na yeye kuja kuvua katika bwawa hili kutokana na kwamba alipata nafuu akapona kidonda ndugu. Wenyeji walimpa maelekezo kwamba bwana, unataka kwenda kuvua katika bwawa lile la Pindiro, lakini Mto Nyange pale bwawani sisi tuna mila zetu na desturi, eneo lile tunalitumia si kwa ajili ya matambiko. Kwa hiyo kama utaweza kufuata mila zetu na desturi, basi tutakuruhusu uambatane na wenyeji uende ukavue. Lakini Chimombo uvuvi wake ulikuwa ni wa tofauti kidogo. Wenzetu wazungu wanasema yeye alikuwa ana dive, yani kuzamia kwa chini, na wenyeji wao walikuwa wanavua kutumia ndoano. Kwa hiyo yeye hakupenda sana kuongozana na wenyeji.
Hifadhi hii ya msitu Pindiro ina eneo la hekta 12,249 na urefu wa mpaka wake ni kilomita 55.34 na inapatikana katika mwinuko wa mita 140 juu ya usawa wa bahari. Na historia za Bwana Chimombo kugeuka kuwa kiboko mwenye ualbino zikaendelea kutolewa.
Katika bwawa hili hapakuwahi kuonekana kiboko hapo mwanzoni kabla ya uhifadhi, lakini kabla ya Bwana Chimombo kufika katika maeneo haya. Bwana Chimombo kutokana na alikotokea asili yao ni uvuvi maeneo ya Rufiji, alitamani na yeye kuja kuvua katika bwawa hili kutokana na kwamba alipata nafuu akapona kidonda ndugu. Wenyeji walimpa maelekezo kwamba bwana, unataka kwenda kuvua katika bwawa lile la Pindiro, lakini Mto Nyange pale bwawani sisi tuna mila zetu na desturi, eneo lile tunalitumia si kwa ajili ya matambiko. Kwa hiyo kama utaweza kufuata mila zetu na desturi, basi tutakuruhusu uambatane na wenyeji uende ukavue. Lakini Chimombo uvuvi wake ulikuwa ni wa tofauti kidogo. Wenzetu wazungu wanasema yeye alikuwa ana dive, yani kuzamia kwa chini, na wenyeji wao walikuwa wanavua kutumia ndoano. Kwa hiyo yeye hakupenda sana kuongozana na wenyeji. Mwisho wa siku, badala ya kuwa na ufahamu ama kuwa na mazoea na maeneo haya, basi akawa anakuja peke yake kuja kufanya uvuvi wa kudive, yani kuzamia ndani ya bwawa hili kwa ajili ya kujikamatia samaki aina ya kambale, lakini pia na perege. Siku moja alifika katika eneo hili mzee Chimombo kuja kufanya uvuvi, lakini makubwa yalimkuta. Pengine ni kutokana na ule usemi wa kusema kwamba mzalao mwiba mguu huota tende. Yeye alipuuza mila na desturi za wenyeji wa maeneo haya, ikiwa ni Wamachinga na Wamwera. Ikiwa masharti ya eneo hili hakuruhusiwa mtu yoyote kuja kufanya uvuvi na avue nguo kisha ingia katika eneo hili. Lakini kwa Bwana Chimombo yeye ilikuwa ni upuuzi mtupu. Alifika eneo hili Kutokana na kwamba alishazoea kuvua mara kadhaa, akaona hapana, leo navua nguo naingia kuzamia kama kawaida nichukue samaki. Lakini bwana Chimombo alikuja upande huu wa pili wa bwawa hili, akavua nguo zake, akaingia bwawani kwa ajili ya kuvua samaki. Kwa bahati mbaya bwana Chimombo hakuweza kutoka, akapotelea ndani ya bwawa hili la Mto Nyange ndani ya hifadhi ya mazingira asilia ya Pindiro. Lakini punde si punde akatokea mnyama wa maajabu, mnyama ambaye hajawahi kuonekana katika maeneo haya, mnyama ambaye alishtua mioyo na kutikisa akili na vichwa vya wazee wa maeneo haya. Na mnyama huyo si mwingine ni kiboko wa ajabu. Kiboko yule alikuwa na ngozi ya utofauti sana, ambapo tunaitafsiri kama albino. Alionekana kiboko albino akitoka kutoka kwenye bwawa akirusha maji juu, kama jinsi ambavyo unaona boko waliopo ndani ya bwawa wanarusha maji juu. Wazee walistaajabu sana, pengine wengine walikimbia. Lakini kutokana na kwamba eneo hili ni la matambiko, wazee wakaona hapana, turudi nyumbani. Usiku wa leo twende tukafanye ramli, tuangalie kwenye mizimu kwamba kuna nini. Ndipo akapata kugundua kwamba bwana Chimombo alipuuza zile mila na masharti ya eneo hili, na hivyo alipoingia yeye katika bwawa hili kuvua samaki kwa kudaivu bila kwa wakati akiwa yuko uchi, ndiye aliweza kugeuka na kuwa kiboko. Kimachinga tunasema ni kuzuka, yaani kitu kikitokea ghafla au kikiibuka kitu kigeni tunasema ni kuzuka. Bwana yule Chimombo ndiye alizuka boko, boko wa ajabu. Na kutokana kwamba Chimombo alikuwa albino, na hata boko ambaye aliweza kuzuka ama kuibuka katika eneo hili alikuwa na ulemavu wa ngozi ama alikuwa kiboko albino.
Je, ni vipi familia hii ya kiboko wenye albino iliongezeka?
Wazee wale wakafanya matambiko yao, ni namna gani huyu kiboko bwana Chimombo ataweza kuzaliana na vizazi vya kesho viweze kukuta hili funzo. Ndipo wakafanya matambiko ya kumuomba huyu kiboko bwana Chimombo kwamba bwana Chimombo, toka hapa nenda maeneo ya jirani, kuna mto unaitwa Mto Mbwenkulu ambapo wanapatikana viboko wa kawaida wale weusi tunaowafahamu. Ukatafute mwenza, ukatafute mke, alafu uje naye hapa muweze kutengeneza familia ili tuweze kuendeleza eneo hili kama sehemu ya mila zetu na desturi, lakini tuweze kuwarithisha na watu wengine. Yule kiboko baada ya wazee kurudi, aliweza kutoka usiku akapita katika makazi ya chifu, akaelekea upande wa pili wa mto Mbwenkulu ambao unapatikana kama kilomita 7 kutokea hapa. Na kesho yake baada ya kumpata mwenza kule, alirudi naye kupitia njia ile ile ya kupitia pale kwa chifu. Na asubuhi akajiridhisha kwamba Chimombo usiku alipita hapa kama tulivyomwagiza kwamba akatafute mwenza, lakini alirudi, nyayo hizi ziko mbili kuonyesha kwamba tayari ni boko wawili wanarudi kuelekea eneo la Mto Nyange. Ikabidi chifu aitishe watu waje eneo la Mto Nyange waje kudhibitisha kwamba je, ni kweli bwana Chimombo amepata mke, amepata mwenza, amepata mwali. Ndipo alipofika katika eneo hili wakiwa wamebeba vitu vingine tofauti tofauti kwa ajili ya matambiko. Walibeba mbuzi mweupe, wakabeba mchele na kuku mweupe kwa ajili ya kutoa sadaka. Walipofika hapa kama kawaida wakabisha hodi, Bwana Chimombo, tumekuja, tunataka tukuone. Kuna maelekezo tulikupa ukatafute mwenza, umemleta? Yule kiboko akatoka ndani ya maji akatika kumaanisha kwamba ndio nimempata mwenza. Haya, huyo mwenza aibuke. Akatoka yule kiboko mwingine wa rangi ya kawaida yule kwenye maji, akapuliza maji juu, akaitika Bwana, huyo ndio mwali, akaitika. Wazee wakashangilia, zikawa ni nderemo na vifijo, wakamwaga mchele kwenye bwawa, wakachinja mbuzi wale na kuku kwa ajili ya kafara.
Historia ya uwepo wa mnyama kiboko mwenye asili ya albino kutoka kwa simulizi ya kupotea kwa Chimombo inaendelea kutufundisha kuheshimu mila na desturi kwenye jamii zetu. Eneo hili la hifadhi ya Pindiro hapa Kilwa ni mwendelezo wa jitihada za kuthamini vivutio vyetu, na ndiyo maana serikali kupitia bodi ya utalii katika mradi wa Regrow wanaona kuna kila sababu kuendelezwa kwa utalii, ikiwemo utalii wa kusini. Huu ni urithi wetu, na mimi ni Silvano Kaera. Asante na kwaheri.